Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa onyo kwa wafamasia wanaotoa dawa kwa wagonjwa wasiokuwa na cheti cha daktari, hali inayoweza kutengeneza usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Waziri Ummy ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma kwenye Kongamano la 14 la Chama cha Wanafunzi Wafamasia TAPSA na kilele cha wiki ya wafamasia kitaifa.
Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni suala la weledi, maadili na nidhamu ya wafamasia katika utekelezaji wa majukumu yenu. Nataka kusema wengi wanafanya vizuri, lakini wapo kati yenu wachache miongoni mwenu ambao wanafanya kinyume na maadili, weledi na miiko ya kazi zenu. Anajua pale Elizabeth, na kubwa ni lile hivi, unampaje mtu dawa bila kuwa na prescription, dawa ambayo inatakiwa iwe prescribed. Tunatengeneza changamoto kubwa, nyie mnalijua vizuri kuliko mwingine, la usugu wa dawa. Kwa hiyo hili nimemwambia siku moja tena, mimi mwenyewe waziri hapa, kila kipindi cha mlipuko nikamtuma dereva wangu, hebu si unajua tulitumia AZUMA, watu walikula sana AZUMA, yaani wote tukaanza kuwa madaktari, kila mtu anajisikia AZUMA, inaitwa AZUMA ile. Yeah. Kwa hiyo sasa mtu anaenda tu anapewa bila prescription. Nikamwambia Elizabeth, nataka tuweke mtego. Mi naomba sana nitoe onyo kwa wafamasia kuacha kuwauzia wananchi dawa ambao hawana dawa zile ambazo zinapaswa kuwa na cheti cha daktari. Kwa kweli, hebu tu protect, tuilinde hii taaluma yetu ya wafamasia, tuzingatie weledi, tuzingatie maadili, lakini pia tuzingatie nidhamu katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa sababu kwa kweli kubwa mimi naona ni kuenea kwa usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza bomu jingine kubwa, hatujui kitakuja kuleta kidude gani baadaye huko mbele. Kwa hili naomba sana nisisitize kwamba Rais kupitia kwako, unajua kuna vitu vingine wala tusiende kwenye baraza, lakini kama chama mkikutana kuendelea kuhimizana kwa kila mmoja wetu kuzingatia weledi, maadili na nidhamu katika utekelezaji wa majukumu ya wafamasia. Niombe sana msioneane haya au aibu kwa mambo ambayo tunadhani hayaendi vizuri. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza ni kwa wafamasia kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Na kwenye hili hakikisheni dawa zinazotolewa katika vituo vya kutoa huduma za afya mnazingatia mwongozo wa matibabu na orodha ya taifa ya dawa muhimu, Standard Treatment Guideline tumeitengeneza. Kasi mtakuwa na session ya kuipitia. Kama mnadhani haiko vizuri, tuko tayari kupokea maoni na ushauri ili tuweze kuifanyia kazi. Tuli review mwaka huu tena. Kuna baadhi ya dawa kwa mfano tumezishusha pia katika ngazi ya zahanati, dawa za kisukari na dawa za high blood pressure, kwa hiyo tumezishusha. Lakini kama kuna dawa nyingine mnadhani zinapaswa kupatikana kwenye ngazi ya chini, sisi kama serikali tupo tayari pia kupokea maoni na ushauri. Na jingine ambalo naomba pia mlijadili ni kama mnaridhika na mitaala ya kada hii ya ufamasia katika ngazi zote. Je, wataalamu wa famasi wanaozalishwa sasa hivi wanakidhi mahitaji ya sasa ya huduma za famasi? Nitaomba sana hili mlijadili. Nitaomba sana kama mtaangalia hivi, tuna watu wa MUHAS hapa, tutaomba mtusaidie sana Prof. Tuliangalie hili. Je, maybe tuingize kitu gani katika kuproduce wafamasia wanaomiti mahitaji ya sasa ya Watanzania na mahitaji ya dunia. Unajua sasa hivi pia unaweza ukafanya online consultation na daktari. Kwa hiyo kunaweza kuwa na online prescription pia. Yeah? Alafu kana delivery. Sio lazima mtu aje kwenye pharmacy umletee dawa. Kwa hiyo mnaweza mkajiunga kwa kikundi fulani mkawa mna deliver dawa as long as kuna prescription. Ni ubunifu tu. Kwa hiyo tu take advantage ya TEHAMA.
Nilikuwa naongea na wabunge wa Namibia. Namibia wao, lakini of course ni 2.5 billion people, kila mtu yuko kwenye ana health information index number, sijui health information number, si ni health, si medical. Kwa hiyo kama nimeenda nimeshapewa dawa leo, siwezi kesho kupata dawa kwenye duka jingine, kwa sababu unless ni dawa tofauti, kwa sababu utaingiza kadi yako utaonekana jana umeenda kwenye pharmacy au umeenda kwenye facility na umepata dawa hizi, na dawa hizi ni za siku 7. Sasa unataka dawa ni leo hizi hizi za nini tena?